Furaha kubwa kusimama mbele ya madhabahu ya Bwana, madhabahu yenye majibu. Nilipita katika wakati mgumu, mtoto yani alikuwa anaumwa mpaka akili yangu ilifika mwisho. Kuna siku baba amekuja nyumbani akakuta nimekaa, yani nimebaki nipo tu. Baba alipokuja ni kama akawa amenifungua, mtoto anaumwa, nikabaki tu namwangalia, nipo tu nyumbani. Hospitali nimezunguka, nimechoka, ila nakumbuka kwa mara ya mwisho kwenda hospitali nilisema, Mungu, ninaenda hospitali, naomba siku ya leo nipate majibu, nipate kitu kinachomsumbua mtoto wangu ni nini. Nataka nilipofika hospitalini wakampima magonjwa makubwa, magonjwa mengi, wakasema yani magonjwa ambayo yalinitisha mpaka nilifika pale hospitalini nikalia sana. Nikasema Mungu, naomba uniangalie. Ulisema utakuwa pamoja nami kila nitakapoenda. Kila najua katika hili uko pamoja nami. Ninazunguka naenda kupima, nafanya hivi, niko, nikasema Mungu, najua uko pamoja na mimi. Wakaitana madaktari, wakamwangalia mtoto wakasema huyu mtoto kuna ugonjwa sijui wenyewe wakauhitaji. Basi wakasema tutapima vipimo vitatu. Wakapima vipimo vitatu. Kipimo cha kwanza akatoka majibu. Kipimo hiki kingine wakasema masaa 24. Basi katika hicho kipimo kingine wakataja ugonjwa ambao yani nilisema Mungu, ugonjwa mimi naukataa. Niko hapa hospitalini lakini huu ugonjwa ninaukataa kwa jina la Yesu. Nikalala pale hospitalini. Asubuhi ikafika, nikawa nasubiri majibu yale yalichelewa sana kufika, alitoka kama kwenye muda wa saa 10. Lakini kabla ya saa 10 haijafika nikakuta tu moyoni mwangu nasikia kuimba wimbo ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Basi nikawa naimba tu moyoni, naimba moyoni ule wimbo. Majibu yakawa yanakuja, majibu yakatoka, hamna kitu. Nikamshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuwa tatizo halionekana, basi nitakiwa tatizo nipeleke kwa Mungu. Ugonjwa hospitalini hamna. Kwa hiyo ndio maana pale mtoto anapokuwa anaumwa, umeenda hospitalini ugonjwa hamna, kinachotakiwa nini? Ni kumsimama na kumwangalia Mungu asiyeshindwa, asiyenyamaza, asiyemwacha mwenye haki wake. Nikasema Mungu, hujawahi kushindwa. Nilikaa pale nyumbani, yani sina cha kufanya. Baba alipokuja akawa kama amenifungua, akaniambia mwanangu, njoo kanisani pale, maombi yanaendelea. Kweli sikuja, siku ile ilikuwa ni siku, sikumbuki ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi ile. Kesho yake nikaja kwa mama, tukaomba na wanawake pale, nikazidi nikaenda ofisini nikaonana na mama, mama akamwangalia mtoto. Basi kesho yake tena sikuja, nikaja siku ya tatu tukaonana na mama ofisini. Basi toka hapo mtoto tu nikawa naendelea kumwomba Mungu. Kadiri ninavyozidi kumwomba Mungu akazidi kuimarika kiafya, mpaka sasa anaendelea vizuri kabisa. Yaani mtoto alikuwa akianza kulia, analia usiku kucha, analia hatulali. Lakini namshukuru Mungu aliyenitendea mambo makubwa yasiyoelezeka. Mungu wetu ni mwaminifu sana sana. Baba, Mungu wa mbinguni asinyamaze kwa ajili yako. Mama, Mungu